Kwa jina anaitwa Juma Shabani Abdallah, ni mwanafunzi wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Leo hii tuko katika mji huu wa Bagamoyo. Lengo ni ziara ya kimasomo ambapo tuko katika resort hii ya Millennium Resort na niko na mwanafunzi mwenzangu, nitamuuliza jina lake na pengine atuambie tour yetu ilikuwaje kuwaje tangu mwanzo mpaka wakati huu. Karibu, jina lako unaitwa nani?
Asante. Kwa majina anaitwa Abdul Ashiru Abdu, mwanafunzi wa chuo cha KITM, Kilimanjaro Institute of Technology and Management. First of all, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama katika destination yetu, na tumefika sehemu ambayo ni sahihi, ambayo inaitwa Millennium Sea Breeze Resort, na mazingira yake ni mazuri. Tumejifunza vitu vingi, kwamba kuna kauli inasema destination draws tourist au tourism. Hapa kweli ina take place, kwa sababu kuna vitu vingi vya kiutalii vipo, ikiwemo na beaches, ipo sehemu nzuri. So hivyo tu, pia tumejifunza mambo mengi katika swala zima la kitchen department, tumejifunza masuala ya kitchen pale, pia tumeona sehemu ya receptionist, tumeona receptions, pia tukaona sehemu ya banquet, ziko aina tofauti tofauti kulingana na muktadha wa watu wenyewe. Yes, tumefurahi sana kwa sababu ni sehemu salama na pia ni sehemu sahihi kwa kujifunza kwa mwanafunzi.
Aha. Kwa hivyo Mr. Abduli, ni kwamba chuo chetu hakikukosea kuhakikisha kwamba kinaandaa tour hii kwenye resort hii kutokana na kutoa fani ya utalii ambayo inatuonyesha mambo ambayo yako ndani ya utalii. Kwa mfano kwenye eneo hili namna lilivyo, limekaa kiutalii zaidi. Pembeni kuna beach ambapo wageni kwa eneo hili watafurahia mandhari ya beach, lakini pia upepo. Na ikiwa hii haitoshi, ndani ya resort hii kuna mavazi na kuna mapambo ya kiutalii ya kiasilia yako ndani pale. Kwa hivyo ni kwamba uongozi umefanya jambo sahihi sana kufanya tour kama hii kwenye sehemu hii.
Kiukweli nakipongeza kwanza chuo cha Kilimanjaro kutokana na kubase theoretical and practical. Yes, kwa hiyo hii ni practical nyingi nyingi tumefanya, lakini hii at the best, the best, the best kutokana na mazingira yake mazuri kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Yes.
Pengine unawashauri nini wanafunzi ambao wanatamani kujiunga na fani ya hoteli na utalii lakini bado wana sita sita, hawana uhakika kwamba ni chuo kipi kitakuwa ni bora zaidi? Unawaambia nini kuhusiana na chuo cha Kilimanjaro kwenye swala zima la utalii?
Kwanza, Kilimanjaro Institute of Technology and Management ni institute ambayo iko vizuri sana, ambayo ina base both theoretical and practical. Kwa hiyo wewe mwanafunzi mwenzangu, usisite site kujiunga na chuo hichi. Chuo ni imara, kipo sehemu salama kabisa, mazingira yapo mazuri, pia practical nyingi na theoretical nyingi. Kwa hiyo nakuomba mwanafunzi ambaye yuko mtaani, nafasi unayo, unakaribishwa katika chuo chetu cha KITM, Kilimanjaro Institute of Technology and Management, kinachopatikana Mwenge jijini Dar es Salaam, karibia na ofisi za TRA.
Ndio. Asante sana Bwana Abdul.
Asante.
Huyu alikuwa ni mwenzangu Abdul Ashiru Abdul ambaye ni mwanafunzi wa fani ya hoteli na utalii akizungumzia namna ambavyo chuo chetu kimeandaa tour hii katika kubezi kwenye upande mzima wa utalii, si tu kwenye hoteli. Lengo ni kukuza uelewa wa wanafunzi kuhusiana na masuala mazima ya utalii. Kwa kweli ni tour ambayo imefurahika na wanafunzi wa hoteli na utalii pia wametoa ushuhuda wao kuhusiana na namna ilivyopangiliwa. Karibuni sana katika chuo chetu cha Kilimanjaro. Asanteni.